Haleluya. Kwa kweli leo nimejua Mungu si kiziwi hata akashindwa kusikia. Haleluya. Nimejua kabisa kwamba kweli Mungu si kiziwi hata akashindwa kusikia. Haleluya. Wakati praise wanaimba mara ya kwanza, wakaimba kwaya, wakaanza kuimba praise, nilikuwa nafikiria hizi tumba zimewekwa hapa ni mapambo, mbona hakuna mtu hata mmoja anayeguswa kwa ajili ya kuzitumia, na zimeletwa hapa zitumike? Lakini Mungu wa ajabu, mara nimeona kijana yuko pale anapiga tumba. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Haleluya. Mwanangu, Mungu akubariki sana. Yuko wapi? Hebu simama kwanza. Hebu chapa makofi kwa kijana wangu. Haleluya. Basi sasa ni mali yako. Haleluya. Kila siku zipe haki. Haleluya. Hazijaletwa hapo kama ni mapambo, zimeletwa ili zifanye kazi. Haleluya. Ni moja ya vitu vya kuboresha mziki wa kanisa. Haleluya. Ndio maana zikanunuliwa. Sasa sijui watu wanaziogopa, sijui nafanyaje, lakini Mungu ameweza kusikia. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ni mwema. Nimeendelea kumwona Mungu akitenda makuu, tena makuu zaidi ya nilivyotegemea. Bwana asifiwe sana. Tumalizie wiki hii na somo letu la kufunguliwa. Haleluya. Haleluya. Kufunguliwa na kuponywa. Kwa sababu ndani ya somo hili kuna mambo mengi yametokea. Kuna mambo mengi yametokea. Na naamini watu wataendelea kushuhudia. Unajua kufunguliwa na kuponywa. Mara nyingi nimefundisha sana habari kwamba uponyaji sio lazima. Haleluya. Uponyaji sio lazima. Uponyaji ni hiari ya mtu kuwa tayari kuponywa. Haleluya. Uponywaji ni hiari ya mtu kuwa tayari kuponywa. Wakati tumeenda Muhimbili, mchungaji ameshuhudia, tulienda kwa ajili ya mtu mmoja, na ilikuwa ni wodi ya watoto waliopata ajali. Tulikuta wodi nzima karibu nafikiri vitanda viwili tu ndio havikuwa na watu, lakini wote ni watoto waliopata ajali. Wengine wamegongwa na pikipiki, wengine wamegongwa na magari, wamevunjika miguu, wengine wamevunjika mikono. Yani ilikuwa kwa kweli inatia huruma. Tulipomaliza kutoa huduma kwa yule ambao tulikuwa tumelengwa kumhudumia, nikajisikia siwezi kutoka mahali pale bila kutoa huduma kwa kila mtu. Na mchungaji alikuwepo pale, ni shahidi. Kila mahali tulipoenda tuliomba ruhusa. Mko tayari kuombewa? Na katika wodi nzima kuna mmoja alikataa. Yaani tunakaribia tu tunasema tunawasalimia, akasema mimi nishapona. Akasema Mungu akubariki. Tukaondoka tukasogea sehemu nyingine. Na katika hao ambao mchungaji amesema kuna kitanda kimoja tulikuta watu zaidi ya 10 wamekusanyika kwa yule mtoto, alafu wote ni Waislamu. Yule mtoto alikuwa anakatisha tamaa kabisa, alikuwa amekatisha tamaa, maana alikuwa ameumia mguu, alikuwa ameumia na kichwa. Sasa wazazi hawakuwa na tumaini. Sisi tukamwambia tu, sisi hatukuja hapa kuwabadilisha dini, ila tumemleta Yesu anayeponya. Haleluya. Kama mko tayari kupokea, kama mko tayari tumuombee mtoto, tunaomba tuombe na mtoto. Wakasema tuko tayari. Haleluya. Tukamwombea mtoto, na kesho yake walikuwa wa kwanza kupiga simu kwamba mtoto Ameweza kucheza, mtoto ameweza kula, alikuwa hawezi kula, alikuwa hawezi kufanya chochote. Ni mtoto mkubwa kwa umri, nafikiri karibu miaka 7 au kwa miaka 10 hivi. Yes, lakini ni mtoto ambaye yuko pale tu. Ina maana ni kama watu walikuwa wamekata tamaa. Ndio maana familia nzima walikuwa wamekusanyika pale. Lakini Mungu tunayemhubiri mahali hapa aliweza kutenda kazi. Haleluya. Na siku hiyo juzi nikapigiwa simu nikasema watoto wote mle wodini si wamevunjika, wote wanafanya mazoezi. Haleluya. Wodi nzima wanafanya mazoezi. Wengine washapata discharge, wengine wako tu mle. Kama mfano huyo mchungaji wetu nimemwambia kesho natoka, na kweli kapata discharge kesho yake. Sasa kinachombakiza pale ni pesa, bili. Mwambie alipe 600,000. Kaenda kuongea na ustawi wa jamii, ameambia alipe angalau asilimia 75, ambao ni 450,000. Kwa hiyo yuko pale, si kwamba hajaruhusiwa, ameruhusiwa kama nilivyosema. Haleluya. Amepata discharge kama nilivyotamka. Kwa hiyo anawasiliana na ndugu zake waweze kulipa bili aondoke. Haleluya. Mungu wetu anaweza. Unajua kitu ambacho kinachoweza kuzuia wewe usifunguliwe, wewe usiponywe ni kiburi. Kiburi na dharau. Bwana asifiwe sana. Kiburi na nini? Na dharau. Hivyo vitu vinaweza vikafunga usifunguliwe. Hata kama Mungu anatenda, lakini kama kuna kiburi, kama kuna dharau, Mungu anafunga. Hakuna kuponya, hakuna kufungua. Kwa hiyo hivyo vitu viepuke sana. Viepuke sana. Kiburi, dharau. Hasa katika neno la Mungu. Mungu anapomtuma mjumbe wake, haijalishi huyo mjumbe amekuja amevaa nini, hata kama amevaa kanda mbili, ili mradi ni mjumbe ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili yako kuleta habari kwako, pokea. Haleluya. Haleluya. Naomba tusome, tasoma maandiko mawili kwa pamoja. Naomba tuangalie kwanza kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 36 mstari wa 15 na 16. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36 mstari wa 15 na 12 na hadi 16.
Biblia inasema, akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama yumo mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu hali akifahamu hayo, akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasikia Mungu kwa kuwahurumia watu aliwatuma wajumbe wake, akawatuma mitume na manabii, kwa sababu aliwahurumia kwa mambo mbalimbali walikuwa wanapitia, kwa shida mbalimbali walizokuwa wanazipitia. Na walipofika pale wanatoa habari za Mungu, wanapoa ujumbe wa Mungu kwamba Mungu amesema 1 2 3. Wao wakawadharau, wakawadhihaki na kuanza kuwacheka, mpaka Mungu akaghadhabika, Mungu akakasirika, na mpaka ile ahadi ambayo lengo la Mungu la kuwapeleka wale watu kwamba wakaponywe, akasema na kukawa hakuna kupona tena. Ni kwa sababu ya dharau.
Ni kwa sababu Mungu alipeleka wajumbe kwa ajili ya kuwaponya, kwa ajili ya kuwafungua, kwa ajili ya kutenda. Ni kwa sababu aliwahudumia. Hata tumesikia habari za Yesu. Yesu anasema akaingia kwenye sinagogi lao, akakuta mmo ndani kuna mtu mwenye mkono uliopooza. Lakini wale watu wakumpeleka yule mtu kwa sababu walitaka uhakika wa Yesu kuwaponya, lakini walikuwa na lengo tofauti na la Yesu, au walikuwa na lengo tofauti na uponyaji. Wao walikuwa na lengo la Yesu atende jambo kusudi wamshtaki. Kwa hiyo hata walipomwendea Yesu kumuuliza, je, ni halali kuponya siku ya Sabato, hawakuwa na lengo zuri. Tumesikia kwamba walikuwa na lengo la kutaka kumshtaki Yesu. Kwa hiyo Yesu alifanya kwanza ni kutaka kuonyesha mamlaka yake. Alipomuuliza ni halali kuponya siku ya Sabato, akawaambia, je, ni nani mwenye ng'ombe au kondoo wake ametumbukia kwenye shimo siku ya Sabato, ambaye atamwacha kule kwamba mpaka Sabato ipite ndio akamwopoe? Akauliza, kama ni hivyo, je, mtu ana thamani gani ukilinganisha na kondoo au ng'ombe? Akamwambia, sasa naambia ni afadhali kutenda mema hata kama ni siku ya Sabato. Neno la Mungu linasema akamwambia yule mwenye mkono uliopoza, nyosha mkono wako. Na aliponyosha mara ile ile mkono ukapona, ukawa kama ule mwingine. Lakini wale watu kwa sababu walikuwa na nia mbaya wakataka kumkamata. Biblia inasema kwamba akajitenga nao. Lakini wale ambao walikuwa na haja ya kuponywa, Biblia inasema kwamba wakamfuata na akawaponya wote. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alijua. Na unajua nini kilichokuwa kinawashangaza? Unajua ni kwa nini hata Yesu alikuwa anamwona hivyo? Angalia Marko sura 6, anza mstari wa kwanza na watatu mpaka watatu. Marko 6 mstari wa kwanza mpaka watatu.
Biblia inasema akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata.
Ndio.
Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simon, na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake.
Haleluya. Kilichowafanya wale Mayahudi au Mafarisayo washindwe kumwelewa Yesu ni kwa sababu walijikwaa. Kwamba walimjua Yesu toka anazaliwa, walimjua Yesu wazazi wake, kwamba wakati wanataka kutoa oda ya vibao vya mbuzi ndio walikuwa wanawapa oda Yusufu. Ambie Bwana Yusufu, sisi tunahitaji kibao cha mbuzi nyumbani kwetu, anawatengenezea. Mimi nahitaji kinani cha kusukumia chapati, anatengeneza. Mimi nahitaji stuli, anatengeneza. Yesu alipozaliwa naye akawa katika kazi ya baba yake. Hawakumwona hata siku moja anaenda shule. Walimwona tu anakuwa na anafanya kazi ya baba yake, kazi ya useremala. Sasa ilipofika wakati wa kutenda kazi aliyotumwa na Mungu, wa kutenda makuu ambayo Mungu alimleta duniani kutenda kazi aliyokusudia, ndiyo sasa anaenda anaanza kutembea na kufanya kazi iliyomleta duniani. Watu wanajikwaa. Watu wanasema hiyo inawezekanaje? Si mtoto wa seremala huyu? Huyu tukitaka vibao vya mbuzi si ndo tunampa oda? Sasa haya mamlaka anayofanya ametoa wapi?
Ameyapata kwa nani? Anasema Biblia inasema kwamba wakajikwaa. Na kule kujikwaa kwao ndio kulichowafanya wengine wakaendelea kubaki viwete, wengine wakaendelea kubaki viziwi, wengine wakaendelea kubaki na misiba yao, kwa sababu hawakuamini neno la Mungu lililotumwa au lililokuja kwa ujumbe wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Hata leo neno hili liwape wafaraja wachungaji. Kama Yesu mwenyewe alizarauliwa, kuna watu ambao wewe umezaliwa wanakuona, wanajua background yako, lakini hawajui kwamba Yesu kuna kitu amepanda, kitu tofauti na jinsi walivyokujua zamani, jinsi walivyokuwa na kuchukulia. Kuna kitu kingine ambacho Mungu ametenda, watakuchukulia poa. Wakati unafika pale unamwambia wewe ni kiwete, simama unyanyuke, hawataamini, lakini nguvu ya Yesu iliyoko ndani yako itajidhihirisha. Ndipo watakapoanza kusema huyu alisomea wapi, huyu alitoka wapi? Waambie Yesu hana shule, lakini Roho Mtakatifu ndio anayewezesha. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu nikwambie, hakuna shule ya Roho Mtakatifu. Hakuna chuo cha Roho Mtakatifu. Kuna chuo cha Biblia, kuna shule ya neno la Mungu, lakini hakuna shule ya Roho Mtakatifu. Hakuna teolojia. Ndani ya teolojia hakuna Roho Mtakatifu anayefundishwa pale. Kwa hiyo usione aibu, usijishangae utakapopata nguvu, utakapopata uwezo, utakapopata karama ya kumtumikia Mungu, kwamba watu watakushangaa, watasema ulisoma wapi? Waambie mbinguni tunakwenda, hatuendi kwa shule, tuendi kwa elimu, tunakwenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu alisema msiondoke Yerusalemu mpaka itakapoachia nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja, na kuambia msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapofika chuo kikuu. Hapana, akawaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu, ndipo mtakapotoka mahali hapo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mungu abariki. Hakuna shule ya Roho Mtakatifu. Hakuna shule ya Roho Mtakatifu. Sasa kama unataka kufunguliwa, kama unataka kuponywa, usiangalie yule anayekutamkia ana digrii au hajasoma kabisa. Angalia Roho Mtakatifu anayekuletea ujumbe, kwa sababu yeye hakujituma, ametumwa na Roho. Haleluya. Kufunguliwa kwako ni kuamini neno la Mungu, kuamini neno la Mungu au Roho Mtakatifu aliyeko ndani ya yule mtumishi. Siangalie kavaa nini, siangalie muonekano wake. Mungu anatuma wajumbe, watu wanawacheka, watu wanawadharau, mpaka Mungu anasema sasa hii dharau imezidi, sasa hapa hapataponywa mtu, hatapafunguliwa mtu, hapatatakaswa mtu. Sikiliza, kibali chako cha wewe kuombea wagonjwa hakitokani na masomo yako, hakutokani umesoma teolojia au umesoma Biblia au umesoma nini. Kinachotokea ni kwamba wewe umesikia habari za Yesu, ukaamini, ukabatizwa, ukaokoka. Full stop. Haleluya. Haleluya. Ni vitu vitatu tu. Umesikia habari njema, ukaamini, ukabatizwa, ukaokoka. Basi haya mambo mengine si vitu gani vitu gani hivyo utavitafuta wewe. Hebu nisomee Marko 16 mstari wa 15.
Na 17.
Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
18.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Amina. Amesema wale wenye degree ndio watatoa pepo. Amesema waliosoma teolojia ndio watatoa pepo. Amesema waliosoma vizuri Biblia wakamaliza miaka 5 ndio wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Amesema kila anayeamini na kubatizwa ataokoka. Na baada ya kuokoka, baada ya kuamini na kubatizwa, Biblia inasema pale pale unapoamini na kubatizwa maji mengi umeokoka. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ina maana walioamini wakaokoka. Walioamini wakaokoka. Hizo ni ishara zitafuatana na wao. Watatoa mapepo kwa jina la Yesu. Yaani wewe kile kitendo cha wewe tu kuokoka, yaani kuamini na kubatizwa maji mengi, tayari unapata kibali cha kulitumia jina la Yesu kufukuza mapepo, kuponya wagonjwa na kunena kwa lugha. Hakuhitaji wewe kuwa na elimu kubwa, hakuhitaji wewe kuwa na degree. Bwana asifiwe sana. Usiogope kama uliamini ukabatizwa. Uliamini ukabatizwa. Hii ni kazi ya kwako. Acha waanze kujadili kama walivyomjadili Yesu. Wajue huyu si kijana tulikuwa tunamtuma anatuchomelea mageti. Hizi nguvu za kutoa pepo, hizi nguvu za kufukuza mapepo au nguvu za kuponya amezitoa wapi? Waambie niliamini na nikapokea. Haleluya. Haleluya. Unajua Biblia inasema kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Halafu nakumbuka mwalimu wa Sunday school leo kuna somo alisema kwamba Mungu anaangalia kulitimiza neno lake. Si ndio? Sasa neno gani ambalo liko ndani yako ambalo Mungu anataka kulitimiza? Kama Yesu alisema yeyote aliyeamini akabatizwa atatoa pepo, ataweka mikono juu ya wagonjwa, unashindwa nini? Unaogopa nini? Unaogopa kuulizwa kwamba mamlaka hayo umeyapata wapi? Kwambia hata Yesu aliulizwa. Hata Yesu aliulizwa na watu wakajikwaa kwake, lakini hakujali. Yeye akafanya kazi ambayo imemleta duniani. Mimi nimeanza kuombea wagonjwa wakapona magonjwa makubwa kabla sijaitwa mchungaji. Kabla sijaitwa mchungaji. Na wala sikuwa na hata na ndoto ya kuwa mchungaji. Nimeombea wagonjwa wenye kansa wamepona, sijawa mchungaji. Nimeombea viwete wakatembea kabla sijawa mchungaji. Kabisa. Nimeombea wengi. Yaani kuna miujiza mikubwa ilitokea mingi kabla sijawa mchungaji. Wakati nasubiri muujiza wangu wa kwanza, wa mwisho mkubwa, kabla sijapakwa mafuta, nasubiri tarehe niliyopangiwa kupakwa mafuta, niliombea mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 17. Mama namjua. Mama anatokwa na damu miaka 17. Nilimwombea akapona, sijapakwa mafuta kuwa mchungaji. Ni kwa sababu tu hujajitambua nguvu uliyokuwa nayo. Na ndio maana unaweza ukafika mahali unashangaa mtu kiwete anaombewa anatembea na wewe uko pale. Unashangaa nini wakati umepewa mamlaka na uwezo?
Kitu ni kimoja, hutaki kuyatumia. Haleluya, haleluya. Yesu hajasema wale waliopata digrii ya teolojia. Waga kila siku nasema kuna kanisa liko hapa duniani, ingekuwa Roho Mtakatifu anapatikana kwenye teolojia, kusingekuwa na mgonjwa yote duniani hapa, pasingekuwa na mgonjwa. Yaani wale watu wangekuwa wanafanya tu hivi, wote wanapona. Kwa sababu kwanza lipo kila mahali duniani. Mahali ambapo unafikiri halipo lipo. Mahali ambapo wewe unaogopa kwenda kuhubiri lenyewe lipo. Lakini kwa sababu gani? Halina madhara. Najua wewe unaweza leo unaanzisha kanisa hapa na wao wakaanzisha pale, wewe ukafukuzwa. Umeshaliona hiyo? Wewe una waumini wawili, hata kama unasali tu masaa mawili, wewe ukafukuzwa. Kwa sababu wewe una madhara. Wao hawana madhara yoyote. Lakini nenda kaulize vidato alivyopanda. Uliza teolojia aliyokuwa nayo. Ndio maana nakwambia teolojia haifundishwi darasani. Roho Mtakatifu hafundishwi darasani. Anafundishwa kanisani, na ukiamini hakai tena kwenye jengo, anahamia rohoni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kufunguliwa kwako ni wewe kuamini kwamba anayekuja mbele yako ni mjumbe wa Mungu. Usiangalie muonekano wake, angalia kile ambacho Mungu amepanda ndani yake, kile anachokuambia. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie Mungu anataka nini kwetu. Zaburi 33. Zaburi 33 mstari wa 13 mpaka 19.
Biblia inasema, toka mbinguni Bwana huchungulia.
Toka mbinguni Bwana anachungulia.
Huwatazama wanadamu wote pia. Toka mahali pake aketipo huangalia wote wakaao duniani. Yeye aiumbaye mioyo yao wote huzifikiri kazi zao zote. Hapana mfalme aokoaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa hatoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana liko kwao wamchao,
Jicho la Bwana liko kwa wamchao,
wazingojeao fadhili zake.
Ndiyo.
Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa.
Jicho la Bwana liko kwa nani?
Wao wamchao.
Tazama, jicho la Bwana liko kwa wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa. Kumbe Bwana akiwa kule mbinguni anachungulia huku duniani. Anachungulia huku duniani. Anasema wingi wa ngamia hauwezi kuponya. Haleluya. Wingi wa ngamia au wingi wa jeshi au ukubwa wa jeshi fulani hauwezi kuponya. Lakini anasema wale wenye moyo uliopondeka, wale wanaozingojea fadhili za Bwana, huwaponya wote na mauti. Haleluya. Huwaponya wote na mauti. Huwaponya wote na mauti. Kwa hiyo ili uweze kupona, Mungu haangalii una utajiri wa aina gani, haangalii una mali za kiasi gani, huangalii una maisha ya aina gani. Yeye anachoangalia ni wewe uko tayari. Haleluya. Anaangalia utayari wako. Naomba Zaburi 103. Tumalizie hapo tuombe. Zaburi 103.
Mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Biblia inasema, E nafsi yangu muhimidi Bwana.
E nafsi yangu muhimidi Bwana.
Naam, vyote vilivyo ndani yangu.
Naam, vyote vilivyo ndani yangu.
Vilihimidi jina lake takatifu.
Ndiyo.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Aukomboa uhai wako na kaburi.
Ndiyo.
Akutia taji ya fadhili na rehema. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako utarejezwa kama tai.
Haleluya. Shangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Haleluya. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Yaani uko mahali hapa, inawezekana umekata tamaa kabisa. Inawezekana huoni hata mbele wala nyuma. Inawezekana kuna vitu ambavyo unavipitia ambavyo umekosa msaada. Ngoja nikwambie kitu kimoja tu. Hakuna msaada mahali popote utakapopata isipokuwa kwa Yesu. Haleluya. Hakuna msaada wowote utakaopata isipokuwa kwa Yesu. Wiki hii tumebatiza watu 6. Wiki hii tumebatiza watu 6. Na miongoni mwao 6, mama amesimama akashuhudia. Alikuwepo yule kijana aliyetoka Mtwara aliyeponywa ukoma. Wengi mlimshuhudia, alishuhudia hapa Jumapili. Na kilichomleta kutoka Mtwara, alisema nataka kuja kubatizwa kwa sababu Bwana ameniponya magonjwa yote. Na huyo kijana aliteseka miaka 16. Na alikuwa kabisa madaktari wamesha confirm kwamba ana ukoma. Lakini alipopewa tu taarifa kwamba kuna mtumishi wa Mungu yuko Dar es Salaam, akikuombea utapona, akasema niko tayari kumpigia. Jiulize, huyu mtu miaka 16, unafikiri ameteseka miaka 16, unafikiri ameenda wapi na wapi? Kila mahali aliposikia kuna huduma alienda. Lakini aliposikia kwamba kuna mtu Askofu Ndaki yuko Dar es Salaam akikuombea utapona, hakujali kusema kwamba sijawahi kumsikia hata redio. Nafikiri wengi hamjawahi kunisikia hata redioni. Haleluya. Hata mtandaoni ndio sasa hivi, kwa sababu tuna mtandao wa kanisa, lakini kwa simu. Kila mahali ambapo alisikia watumishi wa Mungu wakubwa alienda. Na ikafika mahali akawa amekata tamaa kabisa. Baada ya kujenga imani akapona. Wiki iliyopita amekuja akakuta kwenye, tuko katika siku ya 4 ya kongamano, akashiriki siku ya Jumamosi na Jumapili. Jumatatu tumembatiza. Ametoka kubatizwa tu akarudi Mtwara. Alifika Mtwara saa 10. Jioni wakati naongea naye kaanza kunipa ushuhuda wa ajabu. Kaniambia, baba, kwa kweli Yesu yupo. Anasema kama Yesu yupo, kweli Yesu yupo. Unajua baba, mimi nilikuwa nikitembea hivi watu walikuwa wananipitia mbali. Lakini nashangaa leo mpaka hata wamama wananichekea. Haleluya. Eti wamama wananichekea mimi kweli? Wamama wananichekea mimi ambaye nilikuwa natembea nanuka, Nimetoka tu kubatizwa jana, leo natembea mtaani, wamama wananichekea, yani nafarijika. Yani kumbe alikuwa kuna vitu vingine vinamuumiza moyoni, kwamba mimi watu wananionaje, hata mtu kunichekea, hata kuniambia tu nakupenda haipo. Lakini watu wanaanza kumfurahia baada ya ubatizo wa siku moja. Haleluya. Akaambia moyo wangu unaendelea kujaa furaha. Asema kumbe moja ya vitu vilivyokuwa nazidi kumnyong'onyeza ni kwamba hata watu kumwambia tu nakupenda ilikuwa haipo. Ndio maana mama askofu anapiga kelele sana hapa anaposimama, anasema jamani nawapenda watu kimya. Kuna watu wanatamani kusikia sauti na kupenda na waisikii. Haleluya. Haleluya. Anasema nashangaa Yesu huyu wakunifanya mimi kweli leo wamama waniambie eti na wanichekee, wanionyeshe meno yao, mimi huyu. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia mwanangu, wewe sio Ramadhani tena, wewe ni Gamalieli, kwa sababu umempokea Yesu. Yesu yuko ndani yako, wewe sio yule tena, wewe ni kiumbe kingine, kwa sababu Yesu alisema jambo, angalia ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Simama kwa miguu yako. Haleluya. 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 Nilikuwa nawaambia nilikuwa naenda kuwabatiza jana. Ubatizo lazima uwe na majibu. Kienda kubatizwa lazima kuwe na matokeo. Ni lazima majibu yaonekane, kwa sababu pale unaenda kufanywa tohara, unaenda kubadilishwa kutoka katika hali yako ya zamani, hali yako ya kukataliwa, unaingizwa kwenye hali mpya. Haleluya. Yesu anasema njoni kwangu wote wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Haleluya. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Anasema akawaponya na magonjwa yao yote. Kama kuna vifungo vilikuwa bado havijafunguka, sasa ingia ndani ya uvungu wa moyo wako.
Yes. Hallelujah.
Yesu hawezi kukulazimisha kukufungua. Kuna vitu kama bado umevishikilia, leo viachie. Fungua moyo wako, viachilie. Yesu yuko tayari kukuponya. Daudi anasema Bwana akuponya na magonjwa yako yote, aukomboa, akukomboa na mauti, na ukomboa ujana wako, uzee wako anaurudisha. Haleluya.
Amen.
Mwambie Yesu, rudisha maisha yangu. Mwambie Yesu, leo niko mahali hapa, rudisha heshima yangu. Mwambie Baba, niko mahali hapa, naomba sasa nifungue.
Yes.
Ngoja nikwambie, kuna wakati unaweza ukapitia mapito halafu ukashindwa njia ya kupita.
Asante Yesu.
Haleluya. Ngoja nimalizie hili moja. Mwanangu juzi wakati njoo. Unajua kuna vitu vingine vinachekesha. Wakati huyu ananipigia simu saa 8 mchana, ananipigia simu ananiambia, baba, nimeweka wali kwenye sufuria kilo 6 tangu saa 4, wali na ugeuza tu hawivi. Analia. Wateja sasa mpaka wanakata tamaa. Nafikiri Isalia anajua mama yake naye ni yuko kwenye fani hiyo. Saa 4 ameweka wali kwenye sufuria, akilenga watu wake kilo 6, akilenga watu wake saa 6 kio kimeiva wale. Inafika saa 8 utafikiri ndo kwanza kautoa kwenye dukani ndo ameumwaga pale. Haleluya. Haleluya. Anaona hakuna njia, hakuna mahali pa kupita. Ananipigia wakati huo na mimi niko kwa mama ntilie nakula. Haleluya. Niko kazini. Nikamwambia mwanangu, nasema baba, mchele wangu hivi na chakula hivi nini? Toka saa 4 nimeweka maji yanakauka, mchele hauivi. Ninageuza hakuna chochote, uko vile vile unaniangalia. Nikamwambia mwanangu, mimi nakula kwanza. Kwa hiyo wewe vumilia nimalize kula, alafu nitamaliza kesi yako. Haleluya. Haleluya.
Nilipomaliza kula nikampigia simu, nipe nani? Ndio akaanza kunieleza. Nikamwambia mwanangu, acha niombe. Nikamwambia tu Yesu, ulimtumia Elisha kuponya chakula kilichokuwa kwenye sufuria. Kilikuwa ni sumu, ukaweka unga. Akaomba unga, ukaingia unga kwenye sufuria na chakula kile kikapona na watu wakala. Nami namwaga unga kwenye sufuria hiyo, chakula kiive. Dakika 30 chakula kimeiva na kauza. Haleluya. Hey, dakika 30 chakula kikaiva na kauza. Hatufanyi miujiza ya kutengeneza. Hatufanyi miujiza ya kuwadanganya nyinyi kusudi mje hapa. Yesu mwenyewe anatenda kwa sababu alisema mkiniamini mimi kazi nizifanyazo na nyinyi mtazifanya tena na kubwa kuliko hizo. Nenda tu mwanangu. Haleluya. Sasa Yesu yuko mahali hapa. Inawezekana kuna vitu vyako vingi vimefungwa. Inawezekana kuna mambo yako mengi bado yamefungwa. Sasa Yesu yuko mahali hapa. Ametoa tena nafasi ya leo kwamba ni lazima vifunguliwe, ni lazima yaondoke, kama alivyosema kwamba mwambieni yule mbweha leo na kesho lazima watu wanaponywa, na leo na kesho lazima watu wafunguliwe.
Amen.
Haijalishi nani amekufunga, haijalishi mapito unayopitia, ni lazima leo ieleweke, ni lazima leo wafunguliwe.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Nyosha mikono yako, anza kumlilia Bwana, anza kumwita Yesu, mwambie Yesu, niko mahali hapa.
Asante Bwana.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu
Baba, niko mahali hapa tena.
tuko mbele za uso wako mchana huu wa leo, e Bwana.
Baba, ninahitaji kufunguliwa. Ninahitaji Baba uniguse.
Tumelisikia neno lako Jehova,
Ninahitaji Baba uguse watoto wako.
na umesema kwamba kila atakayeliitia jina lako huyo ndiye atakayeokoka.
Baba, kuna vifungo ambavyo Baba vimefungia. Asante Mungu. Yes.
Baba, tunakuita mchana huu wa leo, jina liokoalo, jina liponyalo.
Yes.
Ee Bwana, tuko mbele za uso wako mtakatifu naishi. Tazama watoto wako, mioyo yetu imekuelekea wewe Bwana. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kuponywa kutoka kwako, tunahitaji nguvu kutoka kwako, tunahitaji utuponye kutoka kwako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Maana bila wewe sisi hatuwezi chochote, mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, maana bila wewe sisi hatuwezi chochote, mfalme wa amani. Tunaliita jina lako linaloweza kuokoa, jina lako linaloweza kuponya, jina lako linaloweza kuokoa Bwana. Tazama tuko mbele za uso wako Baba Mungu mwenye nguvu na uwezo, mfalme wa amani. Unajua haja ya kila moja moja, unajua haja ya kila moyo moja moja. Mchana huu leo Bwana, tumelisikia neno lako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nguvu zozote zilizoshikilia maisha yetu ziachie kwa jina la Yesu, ziachie kwa jina la Yesu, ziachie kwa jina la Yesu. Ninaamuru nguvu zozote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ziondoke kuanzia sasa, ziondoke kuanzia sasa. Kila vifungo vyovyote vilivyoshikilia maisha yako viachie kwa jina la Yesu, viachie kwa jina la Yesu, viondoke kwa jina la Yesu, viondoke kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa kila uchawi, kila uganga uliofanyika hauna mamlaka juu ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru kuanzia sasa kila mamlaka ya giza yaondoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za giza ziondoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nguvu za giza ziondoke, hazina mamlaka. Amuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila nguvu za giza, roho za hofu, roho zozote zile ambazo zimevamia kwenye mtoto, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, nguvu zozote za giza ziondoke, hazina nafasi juu ya maisha yangu, hazina nafasi juu ya maisha yangu, hazina nafasi juu ya familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ewe shetani uliyeshikilia afya yangu, ondoka kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliyeshikilia uchumi wangu, ondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu.
Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kupaza sauti, wewe uliye na uhitaji pita mbele tukuombee. Wewe uliye na uhitaji pita mbele tukuombee. Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kupaza sauti, na wewe ukiwa unaendelea kujiombea, pita mbele tuweze kuomba na wewe.
Asante Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila nguvu zote za giza, mamlaka ya giza, iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa damu ya Yesu kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo, yaondoke kuanzia sasa. Kila vikwazo vyote ambavyo vimeshikilia maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, niachie kuanzia sasa, niachie kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, robo shekere baba sheterebo satare baba rebo satare baba baba shakarebo senderebo sikare baba reshatara baba baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, vifungo vyote shatare kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Popote unasikia sauti hii, kila kifungo kwa jina la Yesu kiachie kwa damu ya Yesu. Maisha mateso, maisha madeni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, maisha madeni, maisha kudharauliwa, kwa jina la Yesu Kristo yaondoke kuanzia sasa. Maisha ya aibu, kwa jina la Yesu tunayakomanda. I command in the name of Jesus. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Oh yes, Thank you, Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Unatenda maajabu kwenye maisha yangu. Unatenda maajabu kwenye maisha yangu. Asante Bwana. Asante Yesu.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, umetenda maajabu, nami siwezi kueleza, umetenda.
Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa nguvu zako. Asante kutenda maajabu.
Mbele zako tukiimba wimbo mpya, ame haleluya.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Maelfu kwa maelfu tumeshuka mbele zako tukiimba
Asante kwa uponyaji wako. Asante kwa kumponya mjane yule. Asante kwa kuponya dada yule. Asante kwa kuponya kaka yule.
ya ame.
Asante kwa kuponya mama yule.